Yesu asifiwe.
Amen.
Tamata Jakait.
Tamata.
Bwana asifiwe. Leo nataka nisome Zaburi ya 16 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, unihifadhi mimi kwa kuwa nimekukimbilia wewe. Hii mwaka haijakuwa rahisi. Mvua imekuwa fupi, jua imekuwa mrefu. Kitu cha pili ni ya kwamba magonjwa yamekuwa mengi. Na hata mwaka huu pia kitu kingine ambacho kimefanyika ni ya kwamba penye tumepitia changamoto imekuwa mingi. Na hata bei ya mafuta ilipanda. Lakini Daudi yeye alikuwa mfalme na alipitia mambo mengi, na Daudi akasema, unihifadhi mimi. Tunahitaji Mungu atuhifadhi. Leo nimesikia hadithi moja kwamba mtu mmoja alikodesha shamba eka 16 na yake eka 24, akalima akapanda mahindi eka 40. Juzi ameenda kuangalia mahindi, akachukua kamba akajinyonga. Hata sisi si ati tumekosa changamoto, si ati hatujasumbuka, lakini tunahitaji, tumefanikiwa kwa sababu Mungu ametuhifadhi. Kwanza Mungu anatuhifadhi kutokana na dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu kupitia kwa Yesu Kristo ametuhifadhi kutokana na dhambi. Hata Daudi alihifadhiwa kutokana na dhambi alipotubu na kubadilisha. Tunastahili kuomba Mungu atusamee na atubadilishe na atupe matumaini. Kitu cha pili, tunaomba Mungu atuhifadhi kutokana na majaribu ambayo tunapitia. Tunapitianga majaribu mengi, yengine kwa maneno, mengine kwa mawazo na hata kwa matendo. Tunahitaji Mungu atuhifadhi ili tushinde majaribu. Vile Yesu alishinda majaribu kwa neno la Mungu, akasema imeandikwa, binadamu hataishi kwa mkate peke yake. Imeandikwa usijaribu Bwana Mungu wako. Na imeandikwa ya kwamba vitu vyote ni vya Mungu, hatusiabudu yeyote. Nataka niseme Mungu atuhifadhi kutokana na majaribu. Jambo la nne, hata kwa nyumba tunahitaji Mungu kutuhifadhi. Nyumba haichungwi kwa kuangalia mtu, kwa kufuata yeye, kwa kufanya nini. Nyumba inahifadhiwa sio kwa pesa. Najua kuna watu wana pesa hawajahifadhi nyumba. Nyumba inahifadhiwa kwa Mungu na Biblia na Mungu. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Jambo la mwisho, tunahitaji Mungu atuhifadhi kwa ugumu wenye tunapitia kifedha, atufungulie njia, akutane na mahitaji yetu na atusaidie na kutuongoza. Mungu abariki ndugu wangu Muse pamoja na mama, hata na watoto, na Mungu awahifadhi. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki jamii hii, bariki pia mzee na mama, hata na watoto. Kutana na mahitaji yao, uwasaidie na kuongoza, na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.